Yes, e bwana, naileta kwako exclusive hii hapa kuhusu muziki wa Kenya, au sio? Plus 254 majirani wetu hao kutokea hapa hapa Afrika ya Mashariki, ambao wao wanazidi kumake airwaves na wanazidi kucement ama kuendelea kukita mizizi katika game ya muziki wa Afrika kutokana na maendeleo wanaozidi kuyapata kila siku iendayo. So what's up kuhusiana na muziki wa Kenya, niko hapa kujuza hayo yote, lakini kabla ya kuanza nikaribishe wewe ambaye bado haujajiunga nasi, tafadhali gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo tutakuwa umejiunga nasi rasmi kabisa. Hii ni Highlands Creation East Africa na mimi ni Southboy. Hakikisha kwamba umelike hapo chini pamoja na usisahau kucomment katika video hii nini maoni yako juu ya kile ambacho tunaenda kukizungumza hapa ili twende sawa. Now tukirudi katika story yetu ambayo inahusu game ya muziki nchini Kenya, au sio? Exclusive kabisa kutokea hapa hapa ni kwamba studio kubwa za muziki kutokea West Africa, hapa nazungumzia Glitch Africa. Wao bwana ni moja ya zile platform ambayo inawapa wanamuziki kupremia kazi zao za muziki kwa ukubwa zaidi katika platform yao, ambapo wasanii mbalimbali ambao wanaonekana wana talent nzuri lakini pia muziki wao umesogea mbele wanakaribishwa na kwenda pale kuonyesha maajabu yao ama kuonyesha ukubwa wa muziki wao na kufanyia premiere ili upate kujulikana katika continental level, kwa maana ya kwamba level ya kibara zaidi tofauti na ambavyo wamefanya nchini kwao. So this time around ni kwa mara ya kwanza Glitch Africa wanafika Afrika ya Mashariki, na nchi ya kwanza ambayo inapata nafasi ya wasanii wake kufanya premiere za ngoma zao kupitia platform hiyo inakuwa ni Plus 254 nchini Kenya, au sio? Na wasanii ambao wamepata bahati ya kupiga kura nyingi ili waweze kusogea katika platform hii na kupremia ngoma zao, wa kwanza ni WILLY PAUL, mtu ambaye yupo kwenye game kwa muda sasa kitambo kidogo, almost kama miaka 7-8 hivi yupo kwenye game. Lakini pia kuna Nviiri Teller, au sio? Nviiri Storyteller, moja kati ya wasanii ambao talent yake hauwezi ukaibeza hata kidogo. Ni kati ya wasanii ambao wana talent kubwa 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 sana, na hawa wasanii wote wawili nikimzungumzia WILLY PAUL pamoja na Nviiri the Storyteller kutokea Soul Generation. Hawa ni waimbaji, lakini pia ametafutwa rapper ambaye kutokea pale pale Plus 254 Kenya, amewakilisha vizuri Plus 254, na huyu si mwingine bali ni kati ya kijana ambaye ana umri mdogo zaidi kwa kufanya game katika platform ya Kenya. Nadhani kama siko sahihi unaweza kunirekebisha hapo chini, lakini as far as I know ni kwamba Trio Mio, au sio, moja kati ya vijana ambao wanafanya poa sana katika game ya muziki nchini Kenya kwa sasa hivi, na hasa muziki wa rap ama hip hop. Of course na yeye pia amepata nafasi ya kuwakilisha Plus 254 kupitia rap ndani ya jukwaa la Glitch Africa. So hii ni platform kubwa sana ambayo unaweza kutangaza muziki wako, na hii inamaanisha recognition ya muziki wa Kenya inazidi kukua siku hadi siku. Tumeshaona wengi ndio of course wameshaenda mpaka nje ya nchi na kufanya vizuri zaidi katika platforms kubwa kubwa za kimuziki duniani. Hapa huwezi ukawaacha Sauti Sol, hauwezi ukamwacha OG mwenyewe, au sio, Khaligraph Jones, moja kati ya rappers bora kabisa kuwahi kutokea barani Afrika, na yeye pia ameshawahi kuwakilisha Kenya katika levels hizo, na wengine pia wamewahi kuwakilisha, lakini this time around unaona ni young generation ambayo imekuja sasa hivi. Ukimtoa WILLY PAUL, of course yeye naye pia ni generation kidogo ambayo imepita kidogo, lakini young generation ya Nviiri Teller pamoja na kina Trio Mio ndio inatuwakilisha vizuri zaidi kutokea Plus 254 katika jukwaa la Glitch Africa, na ni kwa mara ya kwanza kabisa jamaa hawa wamefanikiwa kufika Kenya, na of course mwezi huu wametambulisha mwezi uliopita, mwezi wa pili ndio ambapo ilianza, ambapo tarehe 14 aliingia WILLY PAUL akafanya kwake, then baadaye tarehe 20 kama na tatu hivi akawa ameingia Trio Mio na premiere ngoma yake, lakini pia Nviiri Teller pia mwezi huu huu wa pili naye pia amefanya yake kupitia platform hiyo ya Glitch Africa kutoka huko West Africa. So that's what's up kuhusiana na muziki wa Kenya, na hii ni hatua kubwa nyingine ambayo muziki wa Kenya unaupiga katika hustling kuhakikisha kwamba muziki huu unafika mbali zaidi. Na kizuri ambacho nimependa ni mix ya muziki, kana kwamba kwa sio tu aina moja tu ya muziki ambayo imepenya. Tunaona rap, tunaona uimbaji na styles kama hizo hapo ambazo zimeweza kuwakilishwa kutokea nchini Kenya. Next hatujajua atakuwa ni mwanamuziki gani ama watamove kuingia nchi gani, lakini still wabongo na sisi pia bado hatujapata nafasi ya kuweza kuperform katika platform ya Glitch Africa. So nadhani vijana wetu ama young generation kutokea Plus 255 Tanzania wanaweza wenyewe pia kupata nafasi ya kutuwakilisha. We drop hapo chini comment yako, tuambie ni nani ambaye unadhani atafaa kuingia katika Glitch Africa na kufanya premiere ngoma yake akiwa ni young generation. Tuachane na kina Alikiba, Diamond na wengineo. Nadhani tu focus zaidi katika young generation. Je, ni nani ambaye unadhani atafaa sana kama akiingia Kufanya premiere ngoma yake kupitia platform hii ya Great Africa, endapo kama jamaa hawa wataamua kusogea na kuifikia Tanzania, kwa sababu Tanzania kuna mziki mkubwa na mwingi na mzuri sana ambao unapatikana hapa, na of course kuna talents nyingi na kibao zinazopatikana hapa. So that's what's up kuhusiana na hilo. Hii ni The Highlands Creations East Africa. Mimi ni Southboy. Hakikisha kwamba umesubscribe hapa, lakini pia umecomment pamoja na kulike ili tuende sawa, usipitwe na chochote. Kama mastori mengine yamekupita, pitia katika account yetu, tuendelee kuenjoy mastori haya exclusive kabisa ya muziki kupitia hapa hapa. Thank you.